Hiki ndicho Paula ameanza kukifanya mara tu baada ya mama yake kufanya maamuzi magumu ya kuanza kuishi nyumbani kwa Harmonize na kuachana na kule nyumbani kwake ambapo kwa sasa anaishi Paula. Hatuelewi anaishi na nani, lakini pale ni kama nyumbani kwake, na maana Paula sasa hivi amekuwa ni kama mama mjengo. Yeye ndo anatoa maagizo kwamba kipikwe nini, nakula nini leo, navaa nini, natoka saa ngapi, naamka saa ngapi. Yani hayo ndo maisha ambayo anayaishi Paula kwa sasa, kwa sababu tayari mama yake anaishi nyumbani kwa Harmonize, kule yeye ni kama mke kwa sasa. Kwa ndo maisha ambayo anayaishi. Sasa unafahamu maisha yanabadilikaga sana. Hakuna mtu ambaye amewahi kuwaza kwamba kuna siku Paula ataanza kuishi peke yake ama atakuwa mbali na mama yake, kwa sababu ile bondi ambayo tumeweza kuiona mara nyingi sana baina yao, mpaka wengine kudiriki kusema kwamba malezi ndio aliyomchangia binti Paula kuwa hivi kwa sasa. Wengi wanaamini kwamba ameharibikiwa akiwa na umri mdogo, ameanza mahusiano, sijui nini, mambo mengi sana ambayo huwa anayazungumza, wanamtupia lawama Kajala kwamba ndiye aliyesababisha maisha ya mtoto wake kuharibika kwa asilimia kubwa. Sasa Paula bana bado anazidi kulalamika kwamba mama yake amemtelekeza, yani ni kama ametelekezwa. Kwa kama ametelekezwa, basi asiweze kuuliza chochote kile kinachoendelea huku nyumbani sasa hivi ama kule nyumbani. Kwa akiona nguo yake imevaliwa asiulize, sababu naelekea Paula, Kajala alivyoondoka pale nyumbani, aliondoka yeye kama yeye. Ameenda kuanza maisha upya. Pengine hakuondoka hata na nguo, ila kule ameanza kuvaa, ameanza kununuliwa mavazi mengine na vitu vingine kama hivyo. Ni kwa nini nasema hivi? Siku za hivi karibuni Paula na mama yake walikuwa live. Yes, walikuwa live na wamezungumza vitu vingi sana, Paula akiwa dukani, alafu Kajala akiwa nyumbani kule kwa Harmonize. Na katika hiyo video, katika kuulizana mambo kadha wa kadha, Paula alikuwa akiitwa na mama yake akimjibu sura ma. Yaani sura ma ndo kitu ambacho wameshazoeana. Mama yake akimuita, unajua kwa binti. Yes, binti ukiitwa na mzazi unaitika. Kama ni wa kike, I mean binti unaitika abe mama, lakini kama ni wa kiume unasema naam. Yaani hiko ndo mila na desturi za Watanzania. Utakapoitwa kama ni binti abe, kama ni wa kiume unaitikia naam. Sasa watu wamemwona kama Paula si binti ambaye ana heshima kwa sasa. Si kwa sasa, bali anaishi na mama yake kama rafiki. Unajua ni sawa kutengeneza urafiki na mzazi wako ni kitu kizuri, sababu unaweza ukawa muwazi kwake katika jambo lolote, utengeneze ile hali ya kumuogopa. Unafahamu? Lakini pia huwa unaangalia kuwe na mipaka kwamba huyo ni mama tu, hata kama anakuwekea urafiki, hata kama unakuwa naye na ukaribu kiasi gani, lakini inatakiwa ibaki kuwa kwamba huyo ni mzazi wako, ni mama, kwa kuna muda anatakiwa apewe heshima yake na vitu vingine kama hivyo. Kwa kwenye ile live mambo yalivyokuwa yanaendelea pale kuzungumzika, ukiachana na hilo ambalo Paula amezungumza kwa habari ya kwamba mama yake amemtelekeza, kuna hiki kitu kingine pia ambacho nimekutana nacho, watu wakawa wanamchamba sana Paula. Mwambia mbona mtoto hauna adabu wewe? Mamako anakuita unasemaje sura ma? Kwa yule Kajala akanamwambia Paula, Paula wasikilize watu wanakuambia usio unaitika hivyo, itika vizuri, itika abe mama. Kwa hiyo unamwona kabisa anapata shida kwa sababu si maisha ambayo ameyazoea ama si kitu ambacho yeye binafsi amekizoea. Unajua mazoea hujenga tabia. Umeshazoea kwamba mama akikuita sura ma, ina maana hata Kajala naye alishapenda hiko kitu. Unafahamu zote mtu kama hujapenda kitu maana unakikaripia. Na laiti kama angekikaripia ama angemuonya mtoto wake mapema, mimi sasa hivi tusingesikia hayo mambo. Lakini tayari ameshazoea, anaitwa Paula kwa sababu pale ni dukani, movement nyingi, mara kuhudumia wateja, mara nini. Kwa na kipindi anakuwa anamshtua, anamuita Paula, Paula anaitikia sura ma. Kwa ameonya, ambaye mtoto mbona una adabu, unamuitaje mama yako hivyo? Kwa Kajala akafungukia ambaye usiniite hivyo. Kwa kuanzia hapo pia Paula tukaanza kumuona akiitwa anaanza kusema abe mama. Kaambia hivi mama kweli uko serious? Sasa tushazoea kuitikiana sura ma. Leo unaniambia habari za abe mama. Na akitikia hivyo anacheka. Hiyo yote ni malezi au mazingira ambayo alizoeshwa na mama yake. Vipi kwa habari ya Paula kusema kwamba mama amewatelekeza kwa wasijue chochote kile kuhusu yeye? Kwenye hii live Paula inaonekana amevaa gauni la mama yake. Can you imagine Paula gauni la mama yake linamtosha? Ila nguo za Big G, nguo ambazo za kuvutika, anaweza kavaa mtu yoyote, unaelewa? Na Paula si haba, ana msambwanda, ana shepu, amejaliwa, lakini si hivyo kama mama yake, ila amerithi mwili kwa mama. Unaona? Kwa hii hapa ni posti, hii live inaonyesha Paula hapo amevaa dress fulani vya mama yake ni ya Big G. Big G yuko ofisini. Ofisini Paula huwa anavaga sometimes kawaida, unaweza kumkuta kawaida sana without makeup, Without kujitupia sana, anavaa tu kama ni nyumbani, kama ni ofisini tu kawaida. Kwa hiyo Kajala akamuuliza binti yake, mbona umevaa nguo yangu? Yaani mbona umevaa gauni yangu? Paula akamjibu mamake akamwambia, hii nguo sio yako. Wewe umeshatutelekeza sisi, acha tujisosomole. Amemjibu, hii nguo sio yako. Wewe umeshatutelekeza sasa hivi, kwa acha tujisosomole. Kwa Paula adiriki kumjibu mama yake hivyo kwamba hii nguo sio yako, na chochote utakachokiona sasa hivi nimekivaa ama kukifanya cha kwako, jua kwamba sio cha kwako, ila sisi tunakifanya hivyo kwa sababu umetutelekeza. Sasa hivi hauishi na sisi ama hauishi na mimi, kuna nguo zako ambazo umeziacha huko. Anajua aliondoka kwa mazingira gani, pengine hakuondoka vizuri, na ndio maana tulijuzwa kwamba Paula amekasirika. Aliamua na yeye Paula kuchukua virago vyake na kwenda zake kwa Zuchu. Kwa huenda hakukuwa na usawa kipindi ambacho Harmonize anamhitaji huyu kuhama pale kwenda nyumbani, pengine Paula hakuliridhia, na ndio maana akaondoka Kajala. Yeye kama yeye hakuweza kubeba mizigo mingi, nguo zake nyingine kaziacha, ni kama ameenda kuanza maisha upya, kwa sababu kwa mwanaume kuna kila kitu, kama nguo utanunuliwa nyingine. Kwa kuna nguo ambazo ameziacha kule nyumbani, Paula ndizo anazozivaa kwa sasa. Kwa mara baada ya kumuona na hiyo gauni ndo akamuuliza, mbona umevaa gauni yangu Paula? Paula akamjibu akamwambia, nguo yako ushatutelekeza. Kwa Paula anamwambia umeshatutelekeza mama. Kitendo cha yeye kwenda kule kwa Harmonize kwake anakizungumzia ni kama ametelekeza familia, amemtelekeza mtoto wake. Kwa anamwambia kwamba acha tujisosomole, kwa sababu tunajisosomola. Kwa Paula anavaa nguo za mama yake, sababu mama ameshatutelekeza, hauishi na mimi sasa hivi, kwa mimi acha nijisosomole, wewe umetutelekeza. Kwa hiyo kumbe Paula ni sawa, unaweza kuona kama amezungumza kwa utani, kwa sababu ilikuwa ni mazungumzo baina yake na mama yake live, lakini neno kutelekezwa ni neno ambalo lina ujumbe mzito sana, ama ni neno zito ama ni gumu. Kwa unaona kabisa hapa kutelekezwa, kwa ama hii kitendo cha kwenda kwa Harmonize kule ni kama amenichoka mimi ama amenitelekeza kwamba kaa hapo peke yako. Lakini pia tunamuona Paula akili yake inazidi kutanuka mara baada ya kuanza kuishi peke yake, kama hivyo ambavyo alitujuza. Ni mtu ambaye kumbe ana ratiba ngumu kweli kweli. Wengi walikuwa wanafikiria kwamba Paula hasomi, lakini kumbe anasoma online classes. Ndio maana juzi kati hapa mtoto wa Manara tulimuona amerudi kule shuleni Uturuki. Wengi wakajua pengine Paula naye anaweza karudi ndani ya wiki hilo hilo, na juma hilo pia alikuwa kule Dubai. Paula location yake ilikuwa ikisoma Dubai. Baada ya kutoka Dubai tukajua pengine anaweza akapitia chuo, lakini akarudi Bongo. Watu wakasema mtoto chuo vipi kimemshinda, lakini kuna option, unajua chuo bata sana. Yes, kuna option unaweza ukasoma online, unaweza ukawa unasoma kule kule unaenda. Yes, unaweza ndo ukakaa kule kule shuleni ama chuo. Kwa yeye kwa kuwa ni mtu ambaye yuko busy sana sasa hivi, amechagua online classes. Kwa hiyo tutazidi kumuona hapa Bongo sana tu, na tutashuhudia siku ana graduate degree yake. Kwa anasoma. Ukijumlisha kusoma, ukijumlisha kukaa peke yake, kujumlisha na kazi, kwamba kila siku dukani saa 3 lazima awepo, japokuwa si kila siku. Ana siku maalum ambazo yeye anakuwa dukani, unaelewa. Lakini ni mtu ambaye mwenye ratiba ngumu, kwa tayari ameshaanza kuyaishi maisha ya kiutu uzima mara baada ya kutelekezwa na mama yake. Kwa anamwambia mama yake, wewe umeshatutelekeza, hakuna cha kwako hapa, hakuna nguo yako, hakuna sofa lako, hakuna TV yako. Sababu kule alipaacha kama kulivyo, akaenda kwa Harmonize kwa sababu kule kuna vitu vipo kule kwa Harmonize, mjengo wake umekamilika, na kuna vitu pengine ambavyo hata yeye nyumbani kwake Paula, I mean Kajala hana. Kwa hiyo ndio ambayo yanaendelea kati ya mama na mtoto. Tayari Paula ameshaanza kubadilisha kwamba huyo ni mama yako, hata kama ni rafiki, lakini heshima yake inatakiwa iwepo. Anakuita itika be, abe mama, unaitikaje sura ma? Mbona kama hauna respect, unaelewa? Kwa mama amekaza naye kwamba nataka uniitikie abe ma na kadhalika. Jamani, huyu ni Paula na mamake wanazidi kutuonyesha upendo wao, lakini zaidi Paula anachokiamini si kwamba kihivyo, lakini anajua kwamba mama alimtelekeza mara baada ya kuamua kukaa na Harmonize. Anyway, drop comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.